Kulipwa fidia.
Mm.
Sasa Nyota akasema kwamba fidia inakuwa ni talaka tu, yani madai ni ya talaka tu, na kama ni hela inakuwa ndani ya matunzo, yani sio hela moja kwa
Mhm.
Kwa matunzo
moja.
Mm.
watoto na nini na nini.
Yes. Sasa mimi nikamwambia Nyota kwamba sisi tulishawahi kuongea pia na wakili Bashiri Yakubu, alisema mbona unaweza ukadai hata milioni 100?
Mhm. Ndio.
Nyota akasema sio hela.
Ndiyo, kafanya mtaji.
Sasa mimi mambo ya kubishana sipendi kwa sababu sina huo muda, nina pilika pilika zangu mimi.
Utaki vita.
Ah, sitaki vita kama nilivyowaambia, tuna solve mambo kidiplomasia.
Sawa.
Uzuri ni kwamba Bashiri Yakubu huyu hapa niko naye kwenye line hapa. Hebu Shani nisaidie aweze kusikika vizuri. Ehe, ongea naye hapo.
Halo.
Yes, hello.
Habari za wewe?
Salama salama, mambo?
Safi, upo kwenye pilika pilika bila shaka wakili.
Ya, nipo kwenye pilika pilika. Salama huko.
Hongera sana. Na uko live kupitia EastAfricaRadio Pilika Pilika.
Ndio.
Kuna jambo tunatamani uweze kutuweka sawa. Ikitokea mwanandoa amechepuka, mke wake labda mume wake akaamua kumfungulia mashtaka kuhusiana na hilo swala, malipo yake yanakuwaje pengine na vitu kama hivyo, tunatamani utuweke sawa kwenye hicho kipengele.
Sawa. Kwenye kwanza tujue kwamba sheria inaruhusu kama mlivyosema kwamba mke au mume anaruhusiwa kushtaki iwapo mwenzake ataweza kuwa amekuwa na uhusiano nje ya ndoa.
Ndio.
Na katika kushtaki kule atashtaki kesi katika madai ya kawaida.
Mm.
Maanake katika yale madai atadai fidia. Fidia anayeweza kudai actually ni fidia pesa aina yoyote. Unajua fidia, unapokuwa unadai fidia katika mazingira kama hayo, unadai fidia kutokana na kiwango ulichoumizwa.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajua hilo jambo limekuumiza kiasi gani. Kwa hiyo kwa namna ambavyo limekuumiza ndivyo unavyodai kiwango kile cha fidia.
Mm.
Kwa hiyo fidia hiyo tunaita general damages haina ukomo. Kuna mtu anaweza akadai milioni 10, kuna mtu anaweza akadai milioni 100, kuna mtu anaweza akadai milioni 200, kuna mwingine anaweza akadai 500, kuna mwingine anaweza akadai bilioni, hata trilioni unaweza ukadai.
Okay.
Yaani kutokana na namna ambavyo lile jambo limekuumiza. Kwa mfano katika yale mambo unakuta kuna mtu anaweza akamfumania mtu mpaka anapata shock, unasikia mtu mwingine anaanguka chini anazimia. Baada ya hapo anapata stroke kabisa.
Mm.
Unakuta mtu anapata stroke, yani kuanzia pale anakuwa mlemavu kabisa, anapata stroke kutoka na hiyo. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba huyu mtu atakwenda mahakamani kwenda kudai labda milioni 5 au milioni 10. Lazima, kwa sababu kwa kile kitendo amepata ulemavu wa maisha. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima atadai fidia kubwa kutokana na kiwango ambacho ameumizwa.
Mm.
Kwa hiyo fidia ni kiwango chochote kile. Ni wewe kuangalia ni kwa namna gani ile jambo limekuathiri, limekupotezea muda kiasi gani, limekuumiza kiasi gani. Hiyo ndio unayodai. Kwa hiyo hakuna ukomo wa fidia, lakini lazima tuelewe vizuri kwenye swala la fidia.
Ndio.
Tuliwahi kusema hapo kwamba kwenye swala la hilo tunaloliongelea la kuchepuka ama kufumania kuna mambo mawili,
Ndio.
Ndio.
watu wawili hapo. Kwa mfano tuchukulie ni mume ndiye alikuwa anachepuka.
Mm.
Kuna mume ambaye amechepuka, alafu kuna yule mtu ambaye anachepuka naye.
Mm.
Sawa. Kulie wewe ni mwanamke unakwenda kufumania mume wako. Kwa hiyo kuna watu wawili pale mbele. Kwanza kuna mume wako, alafu pili kuna yule dada ambaye anachepuka naye.
Na mchepuko wake. Mm.
Sasa lazima tujue kisheria unamshtaki nani? Sheria unawashtaki wote wawili. Unamshtaki huyo mume wako, alafu unamshtaki na huyo aliyechepuka naye. Lakini linapokuja swala la kudai fidia, wote unashtaki wawili, unawaunganisha kwenye kesi moja. Linapokuja swala la kudai fidia, haumdai mume wako fidia, unaeleza kabisa katika maombi yako fidia unatakiwa umdai yule ambaye amechepuka naye, yule ndiye anatakiwa akulipe. Sheria imekataza kwamba unaweza ukamwomba fidia yule mume wako, yule huwezi ukamwomba fidia.
Umeona?
Fidia unamuomba yule ambaye amechepuka naye, yule ndiye anatakiwa akulipe zile fedha.
Kwa hiyo mume wangu natakiwa kumdai nini hapo?
Mume wako unamuunganisha tu kwenye kesi, unamuunganisha kama procedure, lakini unayemdai ni yule ambaye amechepuka naye.
Talaka. Sasa
Sasa jamani,
kuna swali moja.
Muda.
muda. Unaona kuna voice
Yeah, yule ambaye amechepuka naye ndio unatakiwa umdai fidia. Mume wako kama amefanya hivyo, kuna mambo ya kufanya. Kwa mfano, kama swala la kuchepuka kisheria inaitwa adultery. Sawa?
Mm.
Adultery, haki yako ni nini wewe ambaye ni
mke halali au mume halali.
mume wake, mke halali? Unaweza ukamdai divorce kwa sababu hiyo adultery inachukuliwa kama ni ground au ni sababu ya kuweza ya kuweza kudai talaka. Kwa hiyo lipo katika misingi ya namna hiyo.
Okay. I said tunakushukuru sana wakili, endelea kufanya pilika pilika zako na asante kwa muda wako.
Sisi tunakushukuru sana.
Haya, karibu.
Asante.
Haya. Akumbe sasa hata Nziku he was right.
Mmenielewa vizuri eh?
Wakili Nziku pia. Yaani kwa mume au mkeo unadai ni talaka, lakini
Sasa kama unaweza au talaka.
Alafu kwa yule mchepuko wake sasa, yule mchepuko wake atanipa sasa, huko tukienda atanipa nini?
atamlipia, si anampenda, atamlipia.
Ah, bana mimi
Message moja eh?
Yaani mimi nitakachofanya, mume
sitaki.
Sasa.
wangu bye bye na kuacha, kwa sababu hela nitakazozipata tule tena wote, awe sifanyi ujinga huo.
Mtaji basi tena. Oh. Mi nimemind, sijapenda.
Message moja eh?
Haya, twende kazi.
Au ngapi? 4 5.
Moja kwanza
Moja.
Moja.
kwenye voice note.
Anasema da alo, kumbe mimi ni tajiri mtarajiwa ise na huu upole wangu. Mke wangu ananichete sana mpaka namfumania. Nipeni njia jamani.
Kamata mchepuko wake.
DJs.
The king is in the mix.
It's the perfect timing. DJ
45. DJ 45 King in the mix.
King EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
Voice Note.
Kwa jina naitwa Sofia, mkazi wa Kinondoni. Kuna kitu ambacho kinanitatiza.
Naomba kutoa ufafanuzi ama kumjibu Sofia.
Voice Note.
Tunaenda kwenye voice note.
Oh yeah.
Nyota atatupa nambari ya simu hapa kwa ajili ya wewe hapo kuuliza swali lolote lile ambalo unatamani tu kujua.
Ndio.
Kwa mfano kama voice note ya leo nimeipenda hatari. Yaani acha tu. Asanteni kwa wote ambao mnatuma maswali, tumeni basi yawe mengi mengi. Tuchangamshie damu jamani, tutumeni.
Of course Rita, hii ndio segment yako pendwa na sio mara yako ya kwanza
Sana, I love it.
Na nilimsikia jana akisema, anasema yeye voice note siku uwanja wa nyumbani ilikuwa backbencher, chumba cha somo ndo haikutajwa kabisa.
kusema kitu kama hiki. Haikuwepo kabisa.
Jamani, jamani.
Ah, hatari.
In case kama labda ndio mara yako ya kwanza unafungulia radio ama ndio mara yako ya kwanza kuungana na sisi katika Pilika Pilika bwana, tuko katika segment inaitwa Voice Note.
Oh yeah.
Na Voice Note kama ambavyo watu nakwambia mara zote kwamba bwana hapa huwa tunasaidiana fikra kukaa sawa. By the way, inawezekana mtaani huko kuna wataalamu mbalimbali, kuna swali ambalo umeuliza lolote lile mshikaji wangu wakakuongopea.
Wakakudanganya.
Sisi hapa tunakutafutia mtaalamu, then mtaalamu hapa anakuja kutuweka sawa wote. Unapojifunza wewe na ndio najifunza mimi, si ndio?
Na jamii pia. Twende kazi.
Ehe, na jamii yetu pia. Lakini nambari bwana ya kutuma hii voice note, kumbuka unatuma sauti yako kwa WhatsApp namba hii hapa, naomba nikutajie hapa.
Kuna watu wanasemaga hi.
Basi wamemaliza.
Kamaliza.
Wanaona raha. Airtime hiyo bando limeenda bure.
Haya bwana. Hatari. Namba ya simu bwana, namba ya WhatsApp hii hapa ni 0787
0787
87 633
633 313.
633 313.
31.
Na leo kwenye voice note tuko na huyu.
Voice Note. Voice Note.
Kwa majina naitwa Fredi. Swali langu lilikuwa ni kuhusu hivi vinywaji ambavyo tunatumia sasa hivi, juisi hizi za dukani pamoja na soda. Tunasikia soda zina sukari nyingi sana na juisi mbalimbali pia, na sio nzuri, zinasababisha kisukari. Je, nini ushauri wa kitaalamu kuhusu hivi vitu? Tutumie kwa kiwango kidogo sana, tutumie kwa kuchanganya daluti na maji, au tusitumie kabisa? Nini ushauri wenu au nini mwongozo wenu nyie kama wataalamu kwenye hili?
Fredi, asante. Mnakumbuka jana tulikuwa na nani? Nani? Our baby girl tulikuwa naye hapa. Jamila kwenye Ongeza Bando. Alizungumza pia masuala ya ice cream na nini, kupenda sana na nini.
Yeah.
So watch out. Majibu ya mtaalamu haya hapa ni mtaalamu wa masuala ya lishe.
Voice Note. Voice Note.
Kwa majina naitwa Gilbert Leni, ni mtaalamu wa sayansi ya vyakula na afya lishe. Nipende kuchukua nafasi hii kujibu swali la msikilizaji wetu Mr. Fredi. Ameuliza swali zuri sana, nipende kulijibu kama ifuatavyo. Tunasema kila kitu ukitumia kwa kiasi kinaweza kisilete shida, lakini ukitumia kupita kiasi kinaweza kikaleta nini? Changamoto kiafya. Maanake sio tu kwa upande wa vinywaji, hata kwa upande wa vyakula, kama unatumia vyakula vya mafuta kupita kiasi vitakuletea athari nini kiafya. Kwa hiyo ni muhimu zaidi ukajua tu kiasi gani nikitumia kinaweza kisilete shida kiafya. Hilo ndo jambo la msingi la kuzingatia. Labda tu niseme jambo moja tu hapa.
Kwenye upande wa sukari, tunasema hivi vinywaji vya kiwandani mara nyingi ni vinywaji ambavyo vina ile processed sugar, tunasema ile sugar ambayo imetengenezwa kiwandani. Hivi vinywaji kwanza, ile sukari yake ni chanzo kizuri sana cha nishati. Ndio ile sukari inayopatikana kwenye vile vinywaji ambayo inatupatia sisi nguvu kwenye miili yetu. Kulingana na American Heart Association, tunasema hii ni taasisi ya kimataifa inaitwa American Heart Association, ikatoa mwongozo juu ya matumizi ya kiwango cha nini cha sukari kwa upande wa mwanamke, lakini pia kwa upande wa mwanamume. Kwa upande wa mwanamke anatakiwa apate gramu 25 per day. Kama unakunywa vinywaji vyako basi uhakikishe hivyo vinywaji unavyokunywa vikupatie kiwango cha gramu 25 per day kwa upande wa mwanamke, na kwa upande wa mwanamume vimpatie gramu 36 ya sukari. Tunaposema hiyo 36 gramu ni kiwango cha sukari, 36 gramu ya nini ya sukari, ambayo gramu 36 kwa mwanamume ni sawasawa na vijiko vya chai 9. Hapo sasa unaweza ukawa umepata gramu ngapi? 36 za sukari kwa mwanamume, na kwa mwanamke vijiko vya chai 6. Hivyo vitakupatia gramu 25 ya sukari. Hiko ndio kiwango ambacho kimewekwa sasa kwa matumizi ya hivyo vinywaji. Kwa maana yake kama unakunywa hivyo vinywaji basi upate gramu 25 kwa mwanamke na gramu 36 kwa upande wa nani, wa mwanamume. Sasa hapo hatuwezi kusema kwamba basi utumie soda 6, utumie juisi ngapi, kwa sababu pia zinatofautiana ujazo wa zile chupa zile zinatofautiana pia nini ujazo. Kwa hiyo tumia soda, tumia juisi, lakini usitumie kupita kiasi. Ukitumia kupita kiasi inaweza ikaleta athari nini kiafya. Lakini haina maana usitumie, tumia, lakini tumia kwa kiasi fulani. Labda tu ni tuangazie kidogo na upande wa athari zake ambazo zinatokana na matumizi ya hivi vinywaji. Sasa tutazipitia kwa haraka haraka tu. Kuna athari ya kwanza, unapata nini? Tunasema weight gain, kuongezeka uzito. Unaweza ukapata uzito kupita kiasi na mwisho wa siku ukapata unene na ukapata magonjwa mengine ya moyo kutokana na huo uzito kupita kiasi. Lakini magonjwa mengine unaweza ukapata kisukari, tunasema type 2 diabetes, unaweza ukapata nini? Kisukari. Lakini pia unaweza ukapata matatizo ya nini? Ya meno kutokana na ile nini, ile sukari na ile acid ambayo inapatikana kwenye vile nini vinywaji vinaweza vikaathiri mfumo wa nini wa meno au afya nini ya kinywa. Na niseme tu kama kwa maswali zaidi, labda mtu hajaelewa kwamba anahitaji ushauri zaidi, lakini si ushauri tu wa kuhusu masuala tu ya mambo ya vinywaji, pia kwenye matumizi ya vyakula mbalimbali. Tunasema lishe kwa watoto, lishe kwa watu ni magonjwa mbalimbali, lishe kwa watu wazima, lishe kwa wazee. Kwa anaweza akanitafuta kwa kupitia social media zetu, akanicheki kupitia kwenye Facebook Gilbert Leni, napatikana kwenye Facebook kwa jina hilo Gilbert Leni, lakini pia Instagram kwenye Insta page yangu unaweza ukanicheki Gilbert Leni, na lakini kupitia Twitter jina ni hilo hilo natumia Gilbert Leni, unaweza ukanicheki. Na niseme tu asanteni kwa kunisikiliza.
Welcome back. Karibu tena siku nyingine.
Na tumefurahi kukusikiliza.
Gilbert. Oh yeah, ilikuwa nzuri. Kwa hiyo jamani, message send. Some message alafu tupokee simu.
Vizuri kabisa.
Shani, una access ya kwenye YouTube channel yetu?
Pale YouTube, yes.
Yeah, Sawa.
Yeah, pitia na hizo. Yeah. Tuanze na message. Message chap chap kama tatu hivi. Alafu Shani unapiga za kwenye nani?
Kama tatu, eh?
Za kwenye YouTube.
Limeisha hilo.
Alafu mimi napokea simu.
Anasema kwenye suala la fidia hapo sheria inatakiwa kurekebishwa kidogo hapo, kwa sababu huwezi mdai mtu fidia eti milioni 100, yenyewe kula yake ni shida.
Habari ndio hiyo.
Imagine.
Niite Mnyalu, amesema hivyo aisee.
Utajijua. Utajijua Mnyalu. Kwa hiyo ama uchepuke ama bilioni 1 nikakudai mahakamani. Sitaki ujinga mimi. Sipendagi ujinga.
Hatari sana. Anasema hai pilika pilika.
Hai.
Hi.
Anasema yeye anaitwa Mbogo kutokea pale Arusha Kisongwe. Anasema hicho kisa cha dada yangu alichoenda kusali chooni kabla ya kwenda kupigana.
Oh.
Nakumbuka bwana alishasimulia kabla we dada yangu.
Nenda kuomba. Nilishawahi kusimulia nilienda chooni kumuomba Mungu anisaidie nimpige yule dada.
Na ukapigwa.
Nilikung'utwa.
Hatari. Anasema da, kumbe ndio hivyo aisee.
Oh yeah.
Ila nina wazo. Kwa nini wasingefanya ukioa ama kuolewa unajisajili kwa namba za NIDA? Mfano kama ukitaka kujua kama unayedate naye ni mke wa mtu, unaingia tu kwenye menu ili ujue ni mke wa mtu ama ni mume wa mtu.
Jamani.
Sawa zamani.
Kumbuka kitu kama hicho aisee.
Kaka waza pale.
Au avae vitambulisho.
Haya, tuende kwenye nani?
Au avae vitambulisho. Sawa, kwa upande wa YouTube channel pale Kipa Kiabakama.
Shabakama.
Hivi ni Shabakama, Kiabakama au nitaje Kihehe?
Shabakama. Shabakama.
Chabakama.
Kihe unahitaji sasa.
Okay. Watu tutakimbiana. Anasema kubwatuka bwatuka kuna shusha hadhi.
Anasemaje?
Anasema
Bwana Shani, na hapo una miwani.
Endelea tu.
anasema kwamba
Yaani na hapo una miwani.
Just imagine.
Wewe kazi unayo.
anasema kwamba wanaume na wanawake huwa hawana muda wa kubishana, yani wasichana wazuri na wanaume wazuri huwa hawana muda wa kubishana na kubwatuka ovyo. Unajua unajulikana wewe ni nani pale tu unafungua kinywa chako.
Kinywa chako. Very true keeper.
Lakini Sadiki Mzigula aka Gaddafi anasema nawapata live nikiwa TRA Mwenge, nimewasha radio yangu hapa kwenye bodaboda yangu. Bro, upara kama wa kwangu na ng'ara huo, wape tano.
Ndio, hii hapo.
Hela mnazo, lakini hela mnazo.
Mambo anasema mambo wewe hao ulionao mjengo.
Unanichokoza.
Amesema tupe tano. Sisi hapa tupe tano nyota.
Na wachokozi.
Nishawapa tangia asubuhi.
Lakini Isaya Sambo anasema tunamshukuru Mungu kutuamsha salama na kuiona siku ya leo, na wapata vyema nikiwa naendelea na majukumu yangu, asante.
Ndio.
Elisaria Kisanga kutoka Moshi Kiboriloni. Jamani hapo studio mmependeza sana wote. Asante. Sadiki amerudia akasema ha ha, hiyo story ya mfalme unanivunja mbavu, mke bana so poa, ndo maua yetu hayo. Ndo maana Mungu kamuumba Adamu akamtoa kawa ubavuni mwake wa kulia.
Hawa.
Kawa.
Sawa, tuendelee. Ndio darasa lilikofikisha.
Lakini Shabakama anasema uchepukaji ni jambo la kujishushia hadhi mno. Kama umeamua kuingia kwenye agano la ndoa na unaridhika mwenyewe na huyo mwenzio, kwa nini uchiti? Inabidi uwe mkomavu wa tabia, wache tabia za aibu.
Habari ndio hiyo.
Sadiki Mzigula anasema we, mi ni Mzigula, nina wivu wa mapenzi kuliko pesa. Hela we niibie na tafuta nyingine, lakini sio mke wangu. Na kutegea mtego wa kunasia afu na kuendea kwa babu Uzigwani. Oh we, ileke kabisa.
Eti na kunasia uso.
Hadi kaongea kilugha chao eti ileke kabisa.
Wow.
Kuna meseji ya mwisho hii hapa bwana Samadi anasema kwamba bodaboda wangu hebu kaa mkao wa kula popote ulipo, nakaribia kuwa boss lady huku kwa huyu baba.
Tunayo hela.
Yeye la mchepuko kazi wanayo. Hatari sana. Ndio raha ya kusikiliza pilika pilika. Kuna vitu vinakusaidia.
Hatari.
Mara umechoka kila siku, kila siku mnasuluhisha hiyo, leo umemkuta na huyu, kesho na huyu, kesho.
Ndio.
Changamka shogangu. Maarifa ndo hayo umeyapata. Fanya jambo mama, utoke kwenye umaskini.
Ila nakwambia wanaume ndo wanaweza wakafaidi kwenye haya madai.
Wewe, wanaume na wanawake nani wanachepuka zaidi kwenye ndoa?
Wanaume. Hey, hivi mume wangu anikute na mchepuko. Huyo mchepuko kama ndo vile tena don don anachukua makoto. Haya mimi ni akachepuke na shogile shogare.
Kwa hiyo unataka kusemaje Sha? Kwa hiyo unataka kusemaje Sha?
Mungu atusaidie. Mimi nilijua nina mtaji.
Kwamba wanawake hawana hela.
Hela wanazo like
Wanachepuka na waume zetu kwa sababu tu ya hela.
tusiseme uongo. Wanawake tunayo hela, lakini hela za kwetu sisi wenyewe hata kujinunulia vitu vyetu tunaonaga changamoto.
Basi kaa kwa kutulia mama, uchangamkie fursa.
Oho.
Anyway, twende kwenye line ya simu hapa. Hello msikilizaji. Hello. Ehe, mambo. Hello bro.
Halo.
Bwa kaka. Haya, asante. 0653231352 ndio nambari ya simu ya kupiga. Lakini ndo muda ushaenda, tunafanyaje?
Aise, mimi cha kumalizia niseme tu kwamba kama hiyo sheria inafuata mkondo wake hivyo, basi bebe, naomba tupange dili afu yule jamaa umkubalie tujue what's going on.
Na wapo, unajua watu wa hivyo. Matapeli wapo.
Baby kuna
Kwa hiyo mmepata tapeli. Umenichukulia mmepata tapeli.
utasikia baby kuna jamaa na hela hatari.
Sijasema.
Sasa mimi naenda, alafu wewe uje sehemu fulani sehemu fulani sehemu fulani, mimi nitakuchoresha mchongo, njoo tumkamate.
Na mkumbuke mawakili. Hello, habari za saizi?
Habari,
Poa, unaitwa nani?
naitwa Saidi.
Saidi, uko wapi?
Saidi, nipo Uswazi Ukuu, Arusha kati hapa.
Haya, karibu, unasemaje? Changia.
Bwana, mimi jimbo wako nimekupata Birita Chiwaro
Ehe.
kwamba yani katika vitu vya kuzingatia kwenye mahusiano uaminifu, kwa sababu tusije tukafikishana mbali kwa vitu kama hivyo.
Ndio.
Ya ishi vizuri na mtu wako, kama kweli unaona hauna, yaani kama haujaona umuhimu wake, ni bora mkaachana kwa amani.
Yeah.
Ya basi, na mimi niwatakie majukumu mema.
Wasalimia Arusha, asante sana eh.
Haya.
Yaani unafikiri mawakili ndio maana mahakimu wakawepo. Watasikiliza hii kesi kwa uaminifu sana. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba utapiga dili.
Ukirahisi rahisi tu hivyo wanapiga hela.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Pesa ngumu.
Refreshing, ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha. EastAfricaRadio, together tunawakilisha. Ni asubuhi sasa.
Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi?
Tunajua una pilika pilika nyingi sana,
Kutoka kule natembea kwa miguu niko paki. Yaani nimechoka.
Ningeomba watu wapime afya zao.
Lakini sehemu pekee ya kupata taarifa sahihi za kuongeza maarifa katika kufanikisha malengo yako ni hapa.
Baba wewe mbona una hela umri huu?
Sasa wewe usingizi unautoa wapi?
Karibu kwenye Pilika Pilika.
Yeah. African Princess.
Naugua, naugua kukupenda, naugua nakupa yako maua, kunipenda umejua.
Sisi wanawake, kuna wanaume inabidi tuwasiri sometimes. Nyota akaingia kwenye huo mkumbo.
Yaani anaonekana ni mbaba anataka yeye asikike tu, yani akisema yeye ndo kasema.
Shani, sogea hapa.
Hivi Nyota unatoaga kweli nafasi ya kumsikiliza mkeo?
Anajitetea kweli.
Kama ukisikia tu sauti yangu inaitwa sauti ya kibaba, sauti ya mahaba.
Sauti ya kugombeza kabisa
ya kuweza kusikilizwa na wife. Nimemuuliza brother, do I look like mimi hapa ni mkorofi?
Hapana.
No.
Ah, Fabulous. Yeah. Sio kwamba unasema nini? Wewe mchane tu.
Wewe ushawahi kusikia mwanaume anamchana mwenziwe?
Kwa hiyo sasa brother, maana yake kwamba ni umenikataa.
Kwamba inaonekana ni ukweli lakini hawezi kumuoa kwa sababu ni mwanaume mwenzie.
Wanalindanaga
Eka nukta tumalizane na hiyo.
Umesema hapana. Nyinyi mnalindanaga kweli? Yaani hiyo tabia jamani, hivi kumbe nyinyi ni kweli. Unajua mimi nilikuwa nasikia sikia tu lakini imedhihirika hapa.
Hapana, kila mtu analinda chake. Hata wewe utamlinda huyu.
Hapana, sisi wanawake huwa tunaambizana. Uongo Shani, sisi hatuambizanagi ukweli.
Tunaambizana.
Tunaongea. Yeah, lakini nyinyi ndio hivyo. Na ndio maana hata siku moja msikilizaji.
Sasa sisi tukiwa wawili tunaweza tukaongea.
Au kamchana
kama nyinyi mkiwa wawili mnavyoongea.
Lakini mbele yetu huwezi kuongea kumwambia.
Hata wewe mbele yetu huwezi kumchamba.
Mimi namchamba.
No, mbona tunaambizana? Yeah, nakwambia kabisa kwamba my lady, au kuna ishara fulani nitaitoa kama kumkonyeza kwamba shoga yangu hapo unaingia cha kiume.
Umechochora.
Umechochora. Yaani kuna namna tunafanya lakini nyinyi mnalindana sana. Na ndio maana msikilizaji unayetusikiliza mwenzangu, usije ukamwamini huyo besti wa mumeo.
Shemeji.
Usije ukasema shemeji sijui nini nini.
Tuondoke zetu mamangu.
Bwana, tuko live muda na wakati kama huwa hapa pale YouTube. Ni rahisi kabisa kama kunywa maji Kilimanjaro. By the way, andika tu EastAfricaRadio unatupata pale. Leo bwana, katika lisaa la pili ongeza bando, tuko na mfalme wa perfume Tanzania.
Noma sana.
Noma sana. Anaitwa Fabulous, eh?
Oh.
I know you know, najua unamjua. Lakini leo bwana tutapata zile history nini, lakini kubwa zaidi tunataka tuzungumzie pia viashiria vinavyoweza kusababisha mtu aweze kubadilisha biashara yake.
Oh yeah.
Inawezekana labda Oh yeah.
kuna story tamu
Oh yeah. Inawezekana labda huko kuna nilimuona mtu fulani alitoa testimony, nafikiri ilikuwa ni one week before hapa. Alisema kwamba yani yeye anafanya biashara lakini mwisho wa siku hafanikiwi, yani anahangaika pale pale ile.
Ilikuwa kwenye nini? Sijui
alituma message tu anaomba ushauri. Oh yeah. Sasa tuko na moja kati ya watu ambao wanaitwa matycoon wa perfume Tanzania. Si ndio eh? Atatuelezea pia siri yake. Lakini hakuanzia katika biashara hiyo, ameanzia katika biashara nyingine, biashara ya ubuyu alisema, na ameanzia na shilingi 16,000 tu.
Bwana wewe usijifanye motivational speaker.
Wewe usijifanye kwanza, wewe naye usijifanye kwamba anataka kutuambia kama hayupo,
Asituletee mambo ya habari ya motivational
No, before that.
tutamsikia mwenyewe.
Oh yeah.
Nilitaka tu nimwambie kwamba huyu ambaye yupo sahizi labda yupo kwenye daladala ama yupo dukani and stuff like that, aende tu pale YouTube alafu watu waangalie vizuri kabisa.
Amtizame
Lakini kabla ya hapo tupate pia burudani.
Oh yeah. Kutoka Azam TV.
Hauwezi ukasema kwamba ati unaburudika ikiwa hauna kisimbuzi cha Azam TV.
kabisa, ni uongo, haiwezekani.
Unapataje raha bwana? Fabulous, mara mwisho pia uliniambia kwamba unafuatilia zile tamthilia zile. Yes, basi bwana, kiuhalisia kabisa kwa wapenzi wa burudani, Azam TV tunakuhakikishia kwamba haubanduki kwenye TV yako hata iweje. Kivipi? Naomba tu nikwambie. Tunajua kabisa kuna msimu mpya wa soka umerudi.
Wa soka.
Kuna ligi za ndani na ligi za nje. Zote hizo unazipata wapi? Azam TV peke yake. Just imagine. Lakini pia kwa wale wanaofuatilia labda tamthilia, Pale ukienda Azam 1 unakutana na tamthilia ambazo zinazungumza lugha ya Kiingereza tu. Sikutajii ipi na ipi ili uende ukanunue kisimbuzi chako. Lakini ukienda pale Azam 2 unakutana na tamthilia ambazo zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Rita anazipenda sana hizi, asikwambie kitu mtu wewe.
Hatari.
Hatari we. Ukija pale labda sinema zetu unakutana na tamthilia ambazo zimetengenezwa ndani ya Tanzania na Watanzania, madirekta wa Kitanzania, waigizaji wa Kitanzania. Kidogo wanachanganyikanaga labda na Wakenya, Uganda ni nini, lakini ili mradi tu uweze kupata burudani. Sasa burudani hizi unazipata kwa bei rahisi kabisa kwa sababu Azam wameamua kushusha kisimbuzi chake bei. Wameshushaje? Wameshusha hivi.